Hivi unajua kwa nini Marekani kuna mji unaitwa Los Angeles?
No. Niambie nijue.
Watu wengi hawajui hili. Leo nataka kidogo niliguse, nitalipatia muda.
Ndio, tulipatia muda ili tuende na nani yetu tumalizie hapa. Ndio, karibu.
Los Angeles, malaika waliopotea.
Ndio maana yake.
Ndio tafsiri ya Kiswahili. Ukisikia Los Angeles ni malaika waliopotea. Na hapo wanakusudiwa malaika wawili. Kwa nini walipotea? Walipotelea wapi? Na huu mji uko California, na ndio mji umepata shida kubwa ya kuungua moto. Los Angeles. Na Los Angeles kuna jiwe kutoka mbinguni lina ukubwa wa zaidi ya kilomita 12. Au bado niparudie?
Kilomita 12 jiwe.
Jiwe kutoka mbinguni Limetua ardhini, lina ukubwa wa zaidi ya kilomita 12.
Lilitua ardhini.
Jiwe hili mfano wa lile la Mbozi pale Green City Mbeya.
Kule Mbeya.
Lile ni jiwe kutoka mbinguni limeanguka, ambayo robo tatu yake liko chini, robo moja ncha yake iko juu. Hili ni jiwe vimondo. Mawe haya mara nyingi huwa vimondo vinavyotoka wapi? Mbinguni. Na kazi ya vimondo hivi Mungu kaieleza katika surati Jini, sura ya 72 kuanzia aya ya 13, kwamba Mwenyezi Mungu alipowaona majini wachafu wanakwenda mbinguni kwa ajili ya kusoma taarifa za mambo na kuwaletea watu duniani, Mwenyezi Mungu akawaandaa malaika ambao hutembea na mawe ya vimondo, mawe yenye moto yanayotoka katika ozone layer, katika tabaka ya ozone. Wale malaika, wale majini wachafu wanapokwenda kupenya kwa ajili ya kusoma taarifa, malaika huchukua yale mawe wakawatupa nayo, yanakimbia spidi kwa spidi anayokimbia jini. Unajua jini anakimbia kwa spidi zaidi ya umeme. Jini anaweza kuwa Marekani ndani ya sekunde 2 akawa Dar es Salaam, ndani ya sekunde 2 akawa Dodoma, wala sio shida kwa jini. Anatembea mfano wa mwale wa moto.
Moto au umeme ukishawasha.
Yani anaweza kukimbia hivyo. Na ndio maana wakati wa Asifu bin Barkhia, ule wakati wa Nabii Allah Suleimani, Suleimani aliposikia habari ya kiti cha yule mfalme kwamba Malkia Balkisia yuko Sanaa na kiti kizuri cha enzi, anaabudia jua, anamwacha Mungu. Alipokuwa kwenye mkutano, Suleimani aliwauliza watu, majini na watu walikuwa kwenye mkutano mmoja, akawauliza nani ataniletea kiti cha Malkia Balkisi kwa haraka kabla mwenyewe hajafika. Wakati huo kishatembea robo tatu ya safari. Jini alimwambia nitakuletea kiti kabla hujanyanyuka na kusimama. Hebu vuta picha, kunyanyuka na kusimama, tunazungumzia sekunde 2 hizo, kwamba kiti kingefika. Maanake jini alikuwa na uwezo wa kwenda ndani ya sekunde moja, ingeenda Sanaa, akabeba kiti na akakileta. Aliyepewa ilmu Asifu ibn Barkhia, yule msomi wa kitabu, akasema nitakileta kabla hujakopesa macho yako.
Yani
Yani hiyo kusimama na kukaa hiyo itakuwa ndefu sana. Sasa wakati anatamka hivyo, Suleimani akajikuta kapiga jicho pa hicho hapo mbele. Yani hakusubiri kuambiwa kalete. Kile, yani ile kufumba jicho ndio ikawa password ya kukileta hicho hapo. Nataka nifundishe nini? Kwamba jini ana spidi kubwa katika kutembea. Kwa hiyo na malaika wanapopiga yale mawe, wanapiga anaenda kwa spidi kubwa hiyo. Sasa jini waasi zaidi duniani ambao kwa ukubwa wao wa uasi walipelekewa jiwe kubwa zaidi la kuwapiga na likashtua duniani. Jiwe hili lilishuka Los Angeles, Marekani. Maanake pale ndio kulikuwa na majini hao wawili ambao wa Marekani wa asili wanakubaliana nao. Majini hawa walikuwa wanatembea na walionekana kama malaika wazuri sana, ni walikuwa wanawake. Ndio kundi la kwanza la majini kufundisha uasi. Walipopelekewa lile jiwe wakapigwa, wakakandamizwa pale chini. Kwa ule ni mji wa kiti cha Ibilisi na Shetani, Marekani. Na ndiyo maana ukisoma katika Biblia, Marekani katika kitabu cha Ufunuo inatajwa kama pembe katika mnyama. Hii mada nyingine nitaizungumza baadaye.
Tutaitafutia muda hii.